Tumeanza kupokea misaada. Tunachokifanya kama ofisi ya Waziri Mkuu kwa maelekezo ya viongozi wetu, kwanza kuhakikisha kwamba misaada hii yote tunayoipokea inakuja kwenye mikono yenu na sio mahali pengine. Na jambo hilo tutalisimamia kwa nguvu zetu zote, kama ni misaada ya fedha, kama ni misaada ya vifaa kama hii tulionayo hapa. Tumeendelea kupokea na mimi nimetoka kupokea mingine na tunaendelea kupokea mingine, lakini kamati yangu iliona hatutakuwa tunatenda haki. Tunapokea misaada inaingia huko pamoja na ile iliyogawiwa mwanze kutumia, lakini ni lazima tunachokipata sasa tuanze kukirejesha kwenu moja kwa moja. Kwa hiyo kilichonileta hapa, tunaanza na kuanza huku, tutamaliza pale misaada itakapokuwa imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo chochote tutakachokipata, kama ni kijiko kimoja kimoja, tutagawana kijiko kimoja kimoja. Kama vitaletwa vijiko tena vingine, tunatakiwa tugawane tena kingine kingine, tutagawana hivyo hivyo mpaka misaada itakapokwisha. Na naomba niwahakikishie, ni lazima nisimamie kwa nguvu zangu zote, na tunaomba Mwenyezi Mungu anisaidie mie na wote wanaonisaidia, kusudi jambo hili lifanywe kwa uaminifu. Tufanye kwa uaminifu kwa sababu ni sehemu ya ibada yetu sisi kwenu. Na tumekubaliana atakayejaribu kuiba, kuweka uongo na kufanya utapeli wa namna yoyote, mimi mwenyewe binafsi na timu yangu hatutamwonea aibu. Tutachukua hatua. Tunataka hii haki kidogo itakayopatikana ifike kwenu. Kikubwa cha kwanza nachotaka kusema baada ya kuwapa pole, serikali yenu iko pamoja na nyie. Na tunaposema serikali iko pamoja na nyie, tunamaanisha Mheshimiwa Rais mwenyewe kwanza ndo anayetuongoza kuhakikisha serikali, sisi watendaji wote tunakuwa pamoja na nyie. Tunajua yaliyowapata ni maswaibu makubwa. Wengi wenu nikiwatizama hapa mlishapiga hatua za kimaisha. Leo janga hili limewarudisha nyuma. Hakuna aliyepanga. Kwa hiyo kikubwa, ndugu zanguni, tuwe na moyo wa subira kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe na tumshukuru kwa kutulinda na kutufanya tuendelee kupumua na kuwa na uhai. Kwa hiyo serikali bado iko hapa. Kazi kubwa ilikuwa ni ile ya kukabiliana na janga lilipotokea, lakini sasa tunaendelea kujaribu kuhangaika kujua tunafanya mipango ipi ya kurejesha hali. Na kurejesha hali ni pamoja na nyinyi wenzetu mlioathirika na maafa haya. Sasa tuanze tena kupiga hatua moja baada ya nyingine, tuone tutaweza kwenda mbele namna gani. Kwenda mbele namna gani kwa pamoja kati yenu nyie na serikali, lakini kwenda mbele kwenu nyie na nyie kuanza kusimama sasa kufanya majukumu mengine.
Na hapa tumetayarisha vifaa ambavyo ni magodoro, ambapo tutatoa magodoro matatu matatu kwa kila familia, masufuria matano kila familia, lakini tuna mablanketi matano kila familia, mashuka.
Lakini kazi inaendelea.
Tutaendelea kazi, tutaendelea nayo. Tuna sabuni za miche pamoja na sabuni za unga, lakini tuna nguo za watoto ziko hapa
Kwa hiyo wako wangapi? 200 na ngapi?
205.
Kwa niaba ya watu wa Hanang tulioko kwenye kambi ya Katesh Sekondari, tunawashukuru sana sana serikali ya Tanzania kwa Mama Samia, salamu zetu zifike. Tunamshukuru waziri kwa kututembelea. Tunawashukuru sana kwa kutujali. Tumeona mkono wa serikali ukitujali sana. Tunawashukuru sana, tunawaombea Mungu muendelee kuwepo, muendelee kutuhudumia, msituache. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.